Yes, bwana, mavipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumai langu uko safi kabisa. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo enda freshi, mambo enda balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, jambo zito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo watu wengi wamekuwa wakiiona katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri tu juu ya jambo hili hapa ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikwambie tu kwamba jambo hili hapa ama taarifa hii hapa itamhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini pia vile vile itahusisha na EP ya mtu mzima Mbosso Khan, lakini pia vile vile itahusisha na timu nzima ya WCB chini ya kiongozi wao mkubwa kweli kweli, inazungumzia CEO wao, namzungumzia hapa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, nianze kwa kukwambia tu kwamba tunafahamu kwamba siku ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 10 katika mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Na tunafahamu kwamba siku hiyo ya Alhamisi, tunafahamu kwamba Mbosso Khan pamoja na timu yake nzima ya WCB walifanya uzinduzi mkubwa kweli kweli ama kuweza kulaunch EP yao. Nazungumzia EP hii hapa ya Mbosso Khan ambayo ilitoka siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Na hii EP bwana waliweza kulaunch maeneo yale ya Bahari Beach. Na tunafahamu kwamba Mbosso Khan akiwa timu yake nzima ya WCB waliweza kufanya mambo makubwa kweli kweli kupushi EP yao hii hapa ya Mbosso Khan. Lakini ngoma hizi hapa za EP ziko sita, lakini mpaka dakika hii hapa ninavyoongea na wewe zimebaki ngoma tano katika mtandao huu pale wa YouTube, zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ngoma moja inaitwa Yataniua ambayo Mbosso Khan amemshirikisha mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz imeweza kufutwa katika mtandao ule pale wa YouTube baada tu ya Asake msanii huyu kutoka nchini Nigeria kuweza kutoa malalamiko kwamba ameweza kuibiwa choni yake ama melodi yake na msanii huyu hapa Diamondplatnumz katika nyimbo hiyo hapo ya Taniua. Sasa ni kwamba hiyo ni kama nimekupa intro tu ya taarifa yetu, lakini tunafahamu kwamba siku ya tarehe 28 mwezi huu hapa wa 10, siku ya Ijumaa, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na yeye pia aliweza kuachia albamu yake. Hii inaitwa Made for Us ambayo ni takriban ngoma 14. Hii ni ngoma ambayo mtu mzima Konde Boy bwana amefanya vitu vikubwa kweli kweli katika ngoma hii hapa, lakini mpaka hivi ninaweza kuongea na wewe, na yeye mwenyewe alitoka wazi na kusema kwamba hatofanyia promotion yoyote albamu yake hii hapa kwa makusudi makubwa mawili. Cha kwanza kuona kama atapata loyal fans ama wale mashabiki wa kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang, lakini pia cha pili ni kuokoa gharama. Ni kuokoa gharama za kutengeneza albamu hii hapa na kufanya promotion ya albamu hii hapa ya Made for Us. Sasa bwana ni kwamba mtangazaji mkubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania, namzungumzia Fredrick Bundala ama Sky, watu wengi wameweza kumuita Sky kutoka pale SNS na Bongo 5, ameweza kutoa ufafanuzi mzuri kwa nini mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa hajafanya promotion ya albamu yake hii hapa ya Made for Us. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, hii ni albamu yake ya tatu tangia ametoka katika timu nzima ile ya WCB. Aliachia Afro East, akaachia High School na pia vile vile ameachia hii hapa ya Made for Us. Yani kila mwaka tangia ametoka katika lebo ile ya WCB tangia mwaka 2019, mwaka 2020 aliweza kuachia albamu ya High School, lakini 2021 akapiga Afro East, lakini 2022 akapiga hii hapa ya Made for Us. Yani kila mwaka anaachia albamu. Sasa Fredrick Bundala akiwa kama moja kati ya wadau na moja kati ya wafuatiliaji mzuri wa muziki huu hapa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania, na akiwa kama presenter ama mtangazaji, namzungumzia hapa Sky, amefunguka mambo mazito kweli kweli kuhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na albamu yake hii hapa ya Made for Us. Bwana huyo ni Sky kutoka pale SNS. Sasa Sky bwana ameweka wazi na kusema kwamba baada tu ya kuhojiwa kwamba kwa nini EP ya Mbosso imekuwa na nguvu kubwa kuliko albamu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini ukiangalia hilo utagundua wazi kabisa kwamba EP ya Mbosso imefanywa mashamshamu ama imefanywa party after party, lakini pia vile vile imeweza kulaunchiwa kwa gharama kubwa kweli kweli katika maeneo yale ya Bahari Beach. Lakini pia vile vile
Mtu mzima Konde Boy Harmonize alizungumza kwa upande wake, lakini pia vile Sky naye akatoa ufafanuzi mzuri kwa nini EP ya Mbosso imekuwa na mashamsham mengi, lakini albamu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize haina mashamshamu. Sasa Sky alianza kuongea hivi. Cha kwanza kabisa mtu mzima Harmonize Bakhresa anahitaji loyal fans ama mashabiki wale waaminifu ama mashabiki wale kindakindaki yote mzima ile ya Konde Gang ambao wanaweza kufanya promotion ya ngoma yao, lakini pia vile kushabikia msanii wao kwa kila hali na kwa kila hatua. Lakini jambo la pili ni kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kuokoa gharama hizi hapa za kufanya kulaunch, kufanya promotion na vitu kama hivyo. Basi mtu mzima Harmonize ameweza kuvikimbia na kuvikwepa gharama hizo hapo ambazo zimekuwa ni gharama nyingi kuweza kulaunch vitu kama hivyo, kwa kulaunch albamu, kufanya promotion na vitu kama hivyo. Basi mtu mzima Konde Boy bwana anaweza kukimbia hivyo gharama ili mradi tu aweze kuwekeza pesa zake katika vitu vingine na katika project ambazo zinafuata huko mbele katika mwaka 2022. Lakini pia vile vile Sky aligusia kwamba mtu mzima Harmonize sasa hivi ana fan base kubwa ama ana mashabiki wengi sana. Hivyo basi kama atatoa albamu yake bila kufanya promotion itakuwa ya moto vile vile kama akifanyiwa vile vile promotion. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy bwana ana mashabiki ambao wako lili ama wako loyal, lakini pia vile ana fan base kubwa ambayo inaweza kumfanya akafike pale anapohitaji yeye katika upande wake huu hapa wa albamu ya Made for Us. Bwana huyo ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini pia vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anawekeza katika muziki huu hapa wa Bongo Flava. Bwana ni kwamba tunafahamu kwamba EP hiyo hapa ya Mbosso, nyimbo moja imeweza kutoka katika mtandao ule pale wa YouTube, lakini nyimbo zote ama zilizobakia hizo zipo katika mitandao mingine, lakini mitandao mingine ukitoa mbali YouTube, hiyo itaniua utaipata katika mitandao yote ya kijamii kutoka katika mtandao ule pale wa YouTube. Yani katika mtandao ule wa Audiomack utaikuta, Boomplay na Deezer na iTunes, na mitandao yote utaweza kuikuta hiyo ngoma ya sita. Anazungumzia ngoma ile pale ya Taniua. Mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni mengi ya, yani mambo ni mengi kweli kweli, na mtu mzima Konde Boy Harmonize anajaribu kushindanishwa na wasanii wengi kutoka katika lebo ile ya WCB, ukizingatia kwamba siku ile ya tarehe 28 walipanga kutoa EP yao timu nzima ile ya WCB, lakini baadaye wakaanza kugairisha na kurudisha nyuma na wakatoa siku ile ya tarehe 27 mwezi ule wa 10. Hii yote ni kuonyesha wazi kabisa kwamba anahitaji kupambana na mtu mzima Konde Boy Harmonize kwa kila hali na kwa kila hatua. Bwana, cha msingi ndio comment chako, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.